Ya wapenzi watazamaji wa Miwago TV, leo hii nipo katika uwanja wa Poteza ambao upo Madale nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Nipo hapa na mshabiki wa mpira wa miguu, atajitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani? Vipi ndugu yangu?
Salama, mimi kwa jina naitwa Hussein Hassani, ni mshabiki wa soka hapa Madale.
Ehe.
Ndio.
Vipi, nimekukuta hapa katika uwanja huu wa Poteza. Umekuja kuangalia game nane nane leo?
Leo ni kati ya Eagle FC pamoja na Veteran FC.
Veteran FC.
Ndio.
Matokeo mpaka sasa hivi matokeo ni ngapi ngapi?
Mpaka sasa ni half time 1-0, Veterani wanaongozwa 1-0.
Wamefunga goli 1-0.
Ndio.
Mchezo umeuonaje mchezo wao kipindi hiki cha kwanza?
Mchezo kwa ujumla, mchezo ni mzuri. Sema mistake ndogo ndogo wanazofanya Veterani ndio kinachowagharimu mpaka kufungwa goli lile. Madhambi waliyofanya ikapatikana faulu, ndio vijana wale wakaitumia vizuri na kuingiza mpira kimiani.
Ushauri wako nini kwa maveterani?
Ushauri wangu maveterani watulie, mpira bado wanapiga vizuri, goli watapata, magoli yapo, wakijitahidi, wakipanga vizuri, wakipiga mashambulizi vizuri, wakitulia, wakijiamini na imani watashinda kwa siku ya leo.
Wewe katika hizo timu mbili hapo unashangilia timu gani? Maveterani au washikaji wengine?
Kwa leo bana, mimi nipo neutral.
Sema wewe ni mshabiki wa timu ipi? Kwa sababu inafika kipindi inawezekana ukawa kwenye timu ambayo sio ya maveterani upande mwingine, au
Kwa leo sio mchoyo wa fadhila, kwa leo mimi nipo Eagle FC.
upo Eagle FC.
Ndio.
Aha, sasa unawashauri nini Eagle FC?
Nipo
Kwa sababu umewashauri maveterani, Eagle FC unawashauri wafanye kitu gani ili mradi magoli yaongezeke?
Eagle FC. Na shauri goli kwanza lilindwe na goli, goli lilindwe na mabeki, goli lalindwa na goli. Kwa hiyo ninachoshauri Eagle FC wajitahidi waongeze goli la pili ili waweze kujihakikishia ushindi kwa leo. Goli moja si goli, muda wote inaweza likarudi. Kwa hiyo ninachoshauri Eagle wawe makini katika kuzuia na vile vile wawe makini katika kushambulia ili waendeleze wimbi la ushindi.
Poa poa, Miwago TV inakugea zawadi hapo ya kuwasalimia watu watano, kuwarusha katika TV ya Miwago TV. Hebu warusha watu watano kwanza.
Wa wapi watu?
Watu sehemu yoyote ile, nchi yoyote Tanzania, mkoani, duniani huko kokote kule. Ehe, twende. Naona kuna vichekesho vidogo vidogo viwili vitatu hapa.
Asante. Kuna vimbwanga vimepita kidogo.
Comedy kidogo. Ehe, tunaendelea.
Asante.
Ehe. Hebu warusha watu watano.
Mtu wangu wa kwanza namrusha kijana wangu wa karibu sana anaitwa Andersoni au Yahaya.
Anderson. Ehe.
Wa pili namrusha kijana mmoja anaitwa Amiri.
Amiri nani huyo?
Huyo ni Amiri Abdalla.
Ehe.
Wa tatu ni kijana mwenye kiduku anaitwa Omari Mputu.
Ehe.
Wanne ni kijana wangu mmoja mshabiki mkereketo wa leo anawazomea veterani anaitwa Sadi aka Kitambi.
Ehe.
Na wa mwisho nimrushe tu kijana wangu Daudi Jefta Madata.
Basi asante, naona kipindi cha pili kinatarajia kuanza hapa.
Ndio.
Poa poa, tuangalie mpira utaenda vipi na baadaye nitakufuata tuangalie tena kipi ambacho kimejiri.
Asante sana, shukuru sana.
Wapenzi watazamaji wa Miwago TV, mpira ndio huo umeshaanza hapa katika uwanja wa Poteza. Tanange utakuwa mzuri sana. Mtangazaji wako ni Saidi Miwago wa Miwago TV.